Kuna VITU TATU inabadilisha maisha ya mtu ama society. Kitu ya kwanza ni watu kwenda kanisa. Kitu ya pili ni watu kusoma. Na kitu ya tatu ni watu kukuwa exposed. Kukuwa exposed ni kusema kutoka kujua nchi inafanya namna gani. Niliona kuka yetu hakuweza kununua gazeti, lakini ilikuwa na radio nekirobochi kofi sikolal. Leni twa, kokas kole kamiano arap Moi. Kukuwa informed is very important. Watu wa Setek, mniruhusu nihubiri injili ya masomo. Dakika chache na nimemaliza. Najua nimekuja. Ako ikaitu kokaitu. Bado. Wazazi mlio hapa, kuchukua mtoto shule ni kama kuchukua gari kwa garage.
Kabisa.
Ukipeleka gari kwa garage, haipelekwi na kuachwa na kukuja nyumbani. Sio hiyo simet ile umefunga mguu leo. Na hiyo engine umefunga vizuri, my friend. Kit neiboldi yon nebo lorit Probox. Mimi nakwambia, gari tukipeleka kwa garage, unasimamia ikiundwa mpaka itoke. Wazazi mlio hapa, mumeleta watoto kwa garage. Shida yenu, mnachunga gari kwa garage na simu. Pirwo kabisa wero, kwerwo. Ochesan merta kabisa. Kimemuchi ikwer iywekuk chekisiche komuch mwalimu. Unajua kuna watu hapa walijizaa. Huenda simu yako yote ulipea mtoto. Yote. Ile ako inyendet ko kiyatitila. Watoto wakipelekwa shule, lazima tufuatilie. Na ili mufaulu, muoperate kama engine ya gari. Engine ya gari iko na vitu inaitwa piston. Ingine ikienda juu, ingine inaenda chini. Na iko na nne. Piston ya kwanza ni mheshimiwa kuhakikisha pesa ya CDF inakuja na nini inajengwa, madarasa inajengwa. Piston ya pili ni head teacher na walimu wote, POM ukiwa ndani. Piston ya tatu ni mzazi kulipa fees. Piston ya nne ni hii wananiangalia tu. Amen. Kama wewe ni mzazi, hebu jinyoshe na useme, "Leo nitamaliza school fees ile." Kiotar fees chu tugul chu. Masomo ifaulu, lazima kukuwe na mchango ya watu wanne. Mkichangia na huyu mtu akae kama shaft. Mnajua shaft kwa gari ni ile kitu inazunguka. Nyinyi wazazi, ukilipa fees, mwalimu aende darasa, shule watu walete pesa, CDF ikuje, shule ijengwe, huyu mtu azungushwe, atatoka kama ameiva. Lakini mmoja akikosa kufanya kazi yake, hapo ndio shida inatokea. Na wacha niwaambie wazazi, msiposomesha hawa watoto watoke kwa boma, utakuja kulipa fees huko mbele yenye ungelipa sahi. Utapigiwa simu ile Kiprono kakenam mi jela, ile Jehova, kaikai kwa teta. Kaikai kwalel kina. Marue lakwenyu jela. Kaikai kwalel kina sahi, kosomani, kwa university, koibu tuguk chekororon, kosir inyoialdochi askarik baadaye. Somanet ko kit newale biik. Na watu wanasema masomo ni equalizer. Yesoman biik chebo noni ak che mokorek ko kerkei. Yesoman chekisosei ak chekichomei ko kerkei. Ngamwoiwok biikab Setek, mami chi nechomin kou yeichamegei. Ngot ko mochamgei ak isomesan lagok, ko keipchigei tabu nebo mutai. Kokasa? Wamune sigik? Kitu ya kwanza, learn to motivate your child. Motivation ni kulipa school fees. Amen.
Mache biik isinye ng'alekab chepkondok, akere ani kakere. Kisasak ngot ko banoni, ko ngomache komakisasak, kosoman lagokuk. Kikuren en kainaik amu maitinye chi ne somanat. Wengine hapa mnaitwa Mama Chuna Chai, Mama Mkebe, Mama Korokoro, Baba Shati Moja. Koti moja siku hizi ni expensive. Baba Longi Moja. Ukisomesha mtoto, jina inabadilika kutoka Baba Shati Moja mpaka Baba Daktari. Wanafunzi, can you say, "I'm the life changer"? Ngot komeche tun kowalak koroni, omut lagok sukul, ak olipan fees, ak oboker results chekwak, ili kesho majina yenu yabadilike. Kanya mwaun, ngibanani, ukiwa maskini, akot itinye ng'alek che anyiny, makikonin. Hata kukua chairman ya dip, apewangu maskini. Ndanereche sikokorokan dipit, makikoin. Hata chairman siku hizi ya matanga. Matanga, kifo, hawapei maskini. Either mwalimu ama mwenye alisoma. Okasa? Ako ngot masoma lagokwak komanyoru kotun lagok che mokorek. Kokas daktari nekobo cancer, kitun ng'o? Iberberkei en yu ak otepche ak chepto ameliponchini fees, ile nyoru daktari. Sikoeku koseng'eng sikekwera, mjinga shetani kuja hapa. You know when you are desperate, it is bad. Oiste bananda biikab koroni kwa kusomesha watoto. Peleka watoto shule, jinyime leo, kesho maisha itabadilika. Hata kama alikuzalisha mtoto na kwenda, wanyanga mguu kubwa kubwa ndogo ndogo. Somesha lakwet mama. Tun kolondo lakwet kwenda Australia itu. Komi airport kole nyolu ino nyo lakwani nyolu ino. Itu, ikilgei. Somesha lakwet. Somesha mtoto. Bora ni mtoto, somesha. Na wacha niwaambie wazazi, hakuna mtoto mjinga dunia hii. Kila mtoto alizaliwa na kitu ndani yake. Tupalilie hiyo kitu kwa kupeleka hawa shule na kulipa fees. Semeni amen. Amen. Watoto wetu, umaskini ni mbaya. Nimekuja tufukuze leo umaskini kwa kusomesha watoto wawe watu, wabadilishe nchi hii kwa jina la. Ko ngoterektegei kuteren amu ng'ololi chemi. Kimeche keon bananda. Kokasa? Bananda nekiolate en yu, keonen somanet. Kaomwa kokasa? Ngisomeshan lakwet konyokowalin lakwet by force by fire. Semeni amen. Amen. Sesetab nebo nani we, umbwa ya maskini hainanga majina. Iko na majina tatu. Umbwa hii, K9 ak mayai. Si ni kweli? Lakini umbwa ya matajiri, Jimmy, Bruni. Si mseme hiyo majina? Umbwa yenu iko na majina ngapi ukikaa hivi? Unajua tukiwaambia msome, mnaona kama mnasomea watu. Hawa washapata maisha yao. Sikii, mwalimu huyu ako hapa, Mungu aliwaletea ili awatoe kwa umaskini. Simama na hawa na mshikane. Walimu wako na kitu inaitwa kuni, kwenik chu. Chu kole. Sikii, kole. Tarik 28, breaking news, 28. Kole ngito chepkondet. Ko neng'ung kochute ne? Silen kityo yach walimu, hii shule ni mbaya, kubaki. Kararan sukulini lakini walimu wawili. Lakini mondoe kosop sitik. Meche kimanda ngiro. Unajua wachezaji wazuri wa mpira sio wenye wako kiwanja, ni wale mashabiki. Nyoru kole mchinga hii, si uingize goal kwera, ker mchinga yani. Ingiza. Wacha hiyo uniform apewe. Hawezi hata pata mpira. Mimi nakwambia ukweli. Madam Principal, you don't need 100 people in this school to support you to do things.
Yes, ma'am.
In life, you don't need 80% who can make you to produce 20%. You only need 20% who can make you to produce 80%.
Don't need 100% people. You just need 50 plus 1. Unataka 25 wala unasema kimeita itionyi. Tuguk chekiaramita. Enda tafuta wengine undecided 25%. Leta ndani. Enda kiwanja tafuta ile iko confused. Moja, leta. And you are a president. Mtu alisema ukitaka investment ya 3 months panda maharagwe. Ukitaka ya 1 year weka mahindi chini. Ukitaka ya 10 years panda miti. Lakini ukitaka ya lifetime somesha mtu. Hata huyu anaongea leo sikuwa najua Kiingereza. Lakini mbuzi iliuzwa kwetu na ikauzwa punda. Siku hizi ni baba, siku hizi ana withdraw kutoka kwangu. Anasema matinye sukaruk, hata asemi munipe. Bora amesema tu sina sukari nitashughulika. Mkitaka mu withdraw kwa hawa, invest on them. Invest on them. Semeni amen. Na mtu alisema ili maisha ikuwe balance, lazima ukuwe na vitu tatu kwa maisha: masomo kichwa, Yesu moyoni, pesa kwa mfuko. Wacha nirudie. Masomo kichwa, Yesu moyoni, pesa kwa mfuko. Unaona hata melisi yako balance. Tinye sita. Mero tige chini sita ishekcho. Haleluya. Balance. Wanaume mlio hapa, kuna vitu nne inaokoa wanaume. Vitu ngapi? Moja. Ya kwanza ni masomo. Mwanaume akiwa amesoma, hata kama hana mistari, watu huingianga box. Bora amechapa Kiingereza tiken. Kole lakwetab biik, oh my God, it's okay.
Hii imeenda.
Mnanipata? Kitu ya pili inaokoa watu ni mdomo yako. Wanaume mlio hapa, mjue kujitetea. Na wazazi mwambie watoto wavulana wajue kujizungumzia. Ikiwa kuna kitu inawasumbua, waongee. Semeni amen. Wasichana wanaheshimu baba zao kuliko mama. Na Kalenjin tulifanya makosa. Kikinam tibik kokong'ololchi kamet. If there is a big enemy of the culture, ni mama yake. Wavulana hao boys wanasikiza mama yao namba moja. Boyot, ngotindanin werto isukumanchi kamet ak iwe break. Aile ale lo ng'alecha ane. Iwe kidogo, ing'et akinye chepyoset. Yeing'ololchini kijanayat, komakikerei kolale konda kuni bo ilet. Itepche kuyo imeche ile Kipchirchir. Tos arir we Kipchirchir. Angele merire. Kine tukuchu we Kipchirchir. Kolenjin mathe kwani ni nini? Ile akase tarir. Along'u man Kipchirchir. Kemach iman imeto Kipchirchir. Kipchirchir. Le yo, kakas mama atabadilika. Mnanisikia wamama? Ili mshike hao wanaume. Mnanipata? Na nyinyi akina baba, muhandle wasichana. Kurile msichana yangu kuja. Kaimin Chepkorir. Ne nemakonin? Amache isoman ikilgei, we ni mzuri. Ndang'ololun baba au lakwani ikase ano? Baba yako akikuongelesha. Unaweza kubali mama akuongelesha ama baba? Sasa ile uko na shida.
Baba.
Mumesikia akina baba? That is why ukitaka kujua akina baba, tembelea simu ya msichana vile amekusave. Alafu kisha tembelea mwanaume ya kijana yako mvulana. Ona vile amekusave. Msichana peke yake ana uwezo ya kusave baba yake baba. Lakini msichana, kijana mwanaume, na hizi. Niliona mwingine amesave RIP, yani rest in peace. Na mzee hajakohoa. Hata hana homa. Haleluya. Kwa hivyo watoto wetu tuwasomeshe, tujue kulea hawa, let us instill something in them. Na neno la mwisho, wazazi, tuzoee kuambia watoto wetu inawezekana. Oneti ong'ololchini lagok tuguk chekororon. Ma kila wakati ileini koseng'eng. Koseng'eng.
Tepche lakwet kototep kou koseng'eng iman amu king'ololchi ile koseng'engit. Amache ile lakwani imuchi. Wewe ndio utabadilisha hii boma. Kokasa? Ng'ololchini yo iboe koskoleny. Ilechi Kiprorin we, inye neiwole kai, anakaa akijua mimi ndio nafaa kubadilisha hii boma. Waongelesheni watoto yenu, omwochi lagok kole inye neiwole kai. Na wazazi mubaki wazazi. Kamwoiwok. Kokoit sigik alak chetebe lagok kit nekiome supper. Len lagochu we, mnaona tukule nini? Koch barak kongen kopangan. Len mum, naona tukule chapo, tukule wali. Imi anyun soko ile noti tobesenwo mucheliot. Ale lagok mamache muchele. Amwoiwok. Kikoike stress ne, akot matinye chekwak.